Eto'o kama Eto'o.
Ndio.
Azam ni timu ya juzi sana.
Ndio.
Simba, Young Africans, timu za muda mrefu sana.
Ndio.
Tukivitazama hivi vilabu, ni wapi ambapo hivi vilabu wamefeli, wanashindwa kuwa na utajiri mkubwa kuliko Azam FC ambayo imeanzishwa kwa siku ya juzi?
Kwanza ni muunge mkono Azim Dewji, lakini alichokiongea ni ukweli.
Yeah. Mm.
Azam ndio timu tajiri kweli kutokana na miundombinu walionayo.
Mm.
Wana uwanja wa kwanza, wana uwanja, timu ina uwanja na ina uwanja ambao unakidhi vigezo vya kuchezewa hata kimataifa.
Mm. Mm.
Ukiangalia Simba na Yanga wote hawana uwanja, wanatumia uwanja wa taifa ambao ni wa serikali, kitu ambacho kinahakikisha kwamba hawa bado hawajakomaa na hawana hela, au kama kuna figisu nyuma yake wanafanyiwa, sisi hatuelewi.
Mm. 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 Mm.
Lakini kwenye upande wa takwimu pamoja na pesa walionayo Azam, Azam wanastahili kuwa matajiri. Kwanza angalia hata mishahara ya wachezaji wa Azam sio ya kitoto.
Mm. Mm.
Wale jamaa wanalipwa hela kubwa, wana maisha mazuri, wanaishi apartment nzuri kuliko timu yoyote hapa Tanzania, lakini performance yao ni ndogo.
Mm. Mm. Mm.
Na akaja akazungumzia kuhusu pressure. Ni kweli pressure Azam, mashabiki wa kuwa pressurize wale wachezaji sio kubwa. Kwa sababu gani? Ukiangalia kwa muda mrefu kama Simba na Yanga za mwaka 1930 na maanake ni mashabiki wa Yanga ndo wao wao walioko mtaa wa kule Chamazi na wapi ndo wao wao ndo wanakuwa wanashabikia Azam.
Mm.
Kwa hiyo sasa pressure inakuwa sio kubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mashabiki wale hawana ile kwamba wanaumia na ile timu. Simba na Yanga mashabiki wanaumia na hizi timu kwa sababu wametoka nazo mbali. Hii Azam imekuja juzi.
Mm.